We na Shetta ilikuweje mkazinguana?
Shetta?
Yeah. Kuna mtu kaniambia muulize Medi, they used to be close na Shetta and then baadaye wakaja kuzinguana.
Not really. Labda I give you the story back then. Sisi ndo waanzilishi wa Wasafi, by the way. Tulikuwa watatu. President alikuwa Nasib, mimi nilikuwa Godfather, and then Shetta alikuwa ni Prime Minister.
Ndio.
Kwa ndo tulipoanzia huko. Yeah.
Okay.
Back in the days wakati tuko close sana. So hatukuwahi kuingiliana kwa chochote. Nadhani tu distance, watu wanakuwa, people go apart, they find majukumu na nini, but the respect is very big.
Majukumu.
Tuna chat mostly sana.
Kabisa.
Yeah.
You talk to Diamond?
Ila kwa mimi
Subiri kwanza, do you talk to Diamond lately? Squeezy, did you guys hook up?
Hapana, hapana, hapana.
Hamuongei kabisa.
Muda sana.
And unaona kinachoendelea kwenye mtandao sasa hivi, hasa anachokifanya Mange Kimambi, iwe kama artist unaichukulieje? Ile kumdiss, kumbully, kumzungumzia very negative, alafu is the person atuwakilisha right now.
Oh, you know, I'll tell you one thing, eh? Na ndio maana mimi siku zote maisha yangu nimekuwa nikiishi without no tension, no pressure. That's why there are some people wananiuliza like, "Hey Medi, you are just there." Yani hujai kusikia umepotea, hujai kusikia sijui uko wapi, like you are there.
Aushuki, yeah.
Watakuja, watakwenda, watakuja kina nani, but the Hemedi PhD is just there.
You're living your life.
Why? Kwa sababu nilishajifunza ku accept reality kwamba haya ndo maisha yangu na hiki ndo nilichobarikiwa.
Anachofanya Mange sasa.
Kuna usemi mmoja unasema usiwe na wivu kumwona mwenzako anabarikiwa, kwa sababu we all got 24 hours in a day.
Kabisa.
Wote tuna masaa 24, ya kwako unayatumia vipi, ya yule anayatumia vipi. Kwa hiyo usiwe na roho ya kwa nini, kwa sababu mtu mwingine anafanikiwa. Mi my friend, hata mtu aendeshe ndege ya chini, naamini hiyo ndo riski yake. Ya kwangu itakuja kwa wakati wangu. Umenielewa?
Kabisa.
Sometimes navuta picha, naangalia wenzangu ambao nilianza nao wako wapi. Unapata hofu, I mean, unapata hamu ya kuendelea kupambana just because unakuwa inspired na mafanikio yao, lakini sio kuweka roho mbaya. Sasa for example, kwa mtu ambaye ametoka a very low life, yeah? Alafu anakuja anamiliki kitu kikubwa kwenye maisha. Achana na magari, mavitu ya moto. To me those are nothing. Umenielewa? The biggest achievement to me na biggest investment kwangu mimi na navyoelewa mimi ni watu. Watu kwanza, watu wanakuchukuliaje, wanakupokea vipi, wanakuadmire vipi. So if you get a huge love and support from people, mi nadhani hiki ndo kikubwa ambacho mtu anatakiwa ujali. Kwa hiyo kama mtu anakaa na kuongea vibaya just kwa sababu umeachieve kitu fulani na nini, me I think the best thing to do is to shut up and live your life, as long as haikuboi wala haikupunguzi chochote.
Kabisa. But he's living his life, but she's always like pow, pow, pow all the time, like.
Yeah. Down yangu nilikuwa down ya disappointment za mapenzi, alafu nikajiangalia mfukoni niko very very low. Mshikaji wangu mmoja akaniambia, hey, tunataka tuzungumze bwana na yangu nataka nikwambie, na I just want to talk to my brother. Tukaenda katafuta bar somewhere, tumekaa tunaongea. Out of nowhere anakuja mwana. Yo Hemedi, bora nimekuona bwana, vipi bwana, na show yangu sehemu fulani fulani. Hey, hey. Ta, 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 ta. Sasa are you okay nikumalize? I'm like, eh, hapa hapa. Sasa tuende kwenye gari na kila kitu changu.
Yeah.
Jamaa anatoa mkataba. Huyo ni Mungu alipanga iwe hivyo.
Kwa kweli.
Sure. Umenielewa eh? Yeah, so niggas relax. Hamna haja kutoka makunyanzi, stress nini. Chill.
Kabisa.
Acha Mungu aamue juu ya maisha yako, ila usiache kupambana na kukaza. Sio, umenielewa?
Mwaiposa.
Bwana, ninakuwa very sensitive when I talk about these things kwa sababu na wish watu waelewe.
'Cause then you
Na wish watu waelewe siri kubwa ya maisha ambayo ipo. Mimi kuitwa Jesus cousin sio kitu kidogo. But tusiende huko.
Ujue Hemedi ana Kanye West fulani hivi kama umegundua.
Yeah.
What's your star sign?
Mimi ni Virgo. Mimi ni Virgo, nimezaliwa tarehe 30 mwezi wa 8.
Yeah.
Michael Jackson amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 8. Beyonce is a Virgo too. So you can see I have big people. Yeah.
A lot of big people around.
Yeah, but mwisho wa siku it is what it is.
Kwa hiyo hujatokea kwenye familia, let's say, ya kitajiri labda inajiweza.
Mimi mshua wangu alikuwa na mawe. That's the truth. Mimi mshua wangu,
Kwa mtu ambaye ni 33 ana maisha ya kawaida lazima azeeke.
mimi mshua wangu hizi shows za Boyz II Men nini, alikuwa anaruka anaenda kuwacheki mshua wangu mimi katoboa hereni, yani kitambo, yani kwa maana mnyama yani. Lakini ndo vile ujana mambo mengi. Yeah, apumzike kwa amani mzee wangu. Lakini mimi I'll show you something, yeah? So you believe, I don't, you know, you don't have to brag so much.
Yeah.
You can see something and tell. Hii picha hapa nimepiga na mamangu. Ilikuwa ni mwaka 91. Sasa nitizame mimi, mtizame mama yangu mwaka 91.
Your mom is pretty.
Yes, alafu tunatumia simu ya umeona?
Yeah.
91. Sasa jiulize 90, yes, jiulize 91 watu wanaishi maisha gani?
Angalia hata hiyo hilo kochi. Makochi kama sasa hivi Okadeko wapi huko?
Wape waone kule.
These guys.
Yeah, so nimezaliwa kwenye mazingira ya kitajiri alafu nikakua kwenye mazingira ya shida. Kwa sababu msho wangu alinitelekeza, nikakuwa na mama.
Pole.
Alafu mama yangu akaniambia, kule no, tunabaki wote.
Ndio.
Mimi ndo mama yako, nitasimama na wewe. But now tunaendea utajiri again.
Nice.
So it is what it is.
It is what it is.
Yeah. So
Mmeachana na Wema. Maana sikia is your, I mean she is your secret partner.
hapana.
Amwachanagi, yani nyinyi kila mtu akijisikia amu zake fresh.
Mimi na Wema Sepetu?
Yeah.
No.
Wewe maana hujai kusikia.
Umesikia wapi?
Zipo hizo.
Kabisa. I've heard it.
Bwana Wema is like a, she's like my, I don't know. I can't even, you know, I can't even say sister.
Mimi ukisema hivyo na
Yani ni mtu ambaye mwana sana, yani unajua, eh?
Okay.
We've been working together. One thing I know, mimi na Wema tuna blend kwa pamoja ni how we love good music.
Okay.
She's all over my status all the time. Like, kwa sababu mimi napenda sana kupost some good music. So it's like, yo, that's dope. Send me that. Who's that? Nani ameimba hiyo? Unajua? Kwa hiyo tuna bond sana kwenye music, the love of music more than even kwenye kazi.
Kwa unamwimbiaga?
Maana nasikia.
No, sio kwenye kumwimbia, namaanisha kwenye kupenda. Unajua, nitakwambia kitu kimoja that people maybe hawajui. When you look for a lover ambaye mnaweza mkadumu muda mrefu, trust me, mapenzi ya aina fulani ya mziki huwa ni kigezo kikubwa sana kwa watu kubond, na watu wanaweza wasishtukie hilo, lakini amini mimi si vibe na demu ambaye hapendi kind of music I like.
Kabisa.
Unajua, muwe kwenye car mna ride, muwe along the beach mmeweka Bluetooth speaker, muwe home, and then mna vibe same type of music, inakuwa very very romantic.
Kind of music. Yeah. Sana.
Inakuchukua muda gani kukaa na mwanamke?
You know, it depends, kwa sababu kila kitu kinaenda the way you una grow kwenye mapenzi, that's how unakwenda na kuona kwamba je, unakuwa au unapoteza feelings au vipi, and then you make a decision. Lakini kikubwa mziki una power. That was my point. Kwa hiyo Wema ni mwana sana, alafu simamwona sasa hivi alivyo, as in nyama kapunguza, kwa
Yukoje?
Nimemuelewa. Unajua nini Diva?
hiyo kabaki mwana.
Subiri, subiri.
Ai.
Diva ni hivi. Emedi anapenda vitu vya hivi.
Kwamba subiri kwanza, anapenda oo.
Sasa Wema ka?
Kawa mwembamba.
Yeah, so yeah, but haimaanishi hata kama
So you don't find her attractive anymore. Unamwona yuko attractive like okay.
mi nina vitu vyangu. She is attractive in her own way.
Unaona sasa.
Kwa mfano mi nikimwona, I can, when she's amevaa vizuri, amependeza, and I'm like, wow, she's looking beautiful, she's hot. Lakini sio kimatamanio ya mapenzi.
Welusengo vipi Welusengo?
Sasa kule ai, kule Mwamposa, you know, sasa kule vitu vyangu.
Ulisha kumwambia Welu like mimi wewe unanivutia labda?
Hapana. Hapana, ni kwa sababu haimaanishi kila mwanamke ambaye ana maumbile unayopenda basi unaweza ukawa naye au ukatoka naye au ukamess with her. The thing is, maybe watu they don't know.
Filamu ya kwanza ya Welu mimi ndo ambaye nilicheza naye, mimi ndo nilikuwa main character.
Mm. Okay.
Na nakumbuka wakati director Mtitu Game aliniita akaniambia, we have two characters.
Mm. Mm.
Huyu mmoja ana muonekano sana lakini kama attitudes nyingi. And then there's another one, I feel like she's a performer but hana attraction muonekano wa kwenye screen.
Mm. Mm.
So what do we do?
Okay.
Kwa mimi nilikaa nikamchagua Welu.
Mm.
Lakini by that time namchagua Welu, baada ya kuona picha nilimchagua kwa malengo yangu binafsi. Ai, you know. But end of the day, huwezi amini, I think that's when I discovered my weakness, ambao mara nyingi wanawake ninaofanya nao kazi ni tofauti na watu wengi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Watu wengi ukiwa unafanya nao kazi wakiwa close wana end up kwenye relationship.
Kabisa.
Mimi huwa ile inakata na kuwa tofauti, na nawachukulia more of a family.
Mm. Mm.
So nikaanza kufanya naye kazi pale. Kwa kazi yake ya kwanza nimefanya naye mimi and sikuwahi kumgusa.
Ulishawahi kuwa na matatizo na Steve Nyerere kwa ajili ya Welu? Kwa sababu hujawahi.
No, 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 hell no. Hell no. Yeah.
So you guys talk nini fresh?
Tunaheshimiana sana.
Pia we have two events going on.
Sawa sawa.
Kwanza uliniambia umeenda kwenye msiba, pole.
Asante sana. Yeah. Mshikaji wangu wa karibu, my best friend Jelly.
Mm. Ah, Jilo Rhymes.
Yeah, Jelly Rhymes, yeah, amepoteza anti yake ambaye ni mamake mdogo.
Okay. Jamani.
Yeah, mdogo na mama yake. So ndo mtu ambaye alikuwa amebaki naye
Akimtekea.
akimpa support na nini, yes.
Maskini. Pole sana. So ulikuwa Arusha?
Nilikuwa Arusha, nimeingia alfajiri leo.
Okay.
Yeah.
Hivi jina la Mwamposa lilitoka wapi? Madem nini mwanangu unavyowashughulisha? Jina la Mwamposa lilitoka wapi?
You know, honestly, I don't know. Kwa sababu kuna vitu sometimes unavipanga and then vinakuja vina react or vinakuja vinafunguka tofauti hata na wewe ulivyofikiria.
Mm. Mm.
So myself sikuwaza kujiita hilo jina kwa sababu I didn't even know hilo jina linamwakilisha nani.
Okay. Mm.
Ila people started to call me, na chanzo chake ni kwamba anadai kwamba huyu jamaa ambaye ni pastor, ambaye sikuwa nikimfahamu kwa wakati huo, kwamba wafuasi wake wengi sana ni wakina mama.
Mm. Mwamposa. Mm. Mm. Ya kabisa wanawake wengi.
Na nikaambiwa story ya kwamba ukikutana na mwanamama anaswali kanisa la Mwamposa huwezi kumwambia kitu, yani ukambadilisha kwa chochote.
Mm. Ni kweli, hawezi kukuelewa.
Kwa hiyo jamaa walitafsiri upande ule kwa kuwa nakubalika sana na kina mama, wanawake, kizazi cha kike.
Mm.
Kwa hiyo wakaiweka kama yes, yani that's the point kwamba wanawake in general.
Mm. Sio tu wamama mpaka mabinti. Mm. Ukiwa na tatizo utasikia wewe unasumbuka, nenda kwa Mwamposa.
So kwa hiyo like unapendwa sana na ladies, and me I love them too because they support my work.
Mm.
Hao ndo mashabiki wangu wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo Mwamposa came in that sense.
Yeah, okay.
Yeah, lakini sipo katika ku interfere anything to do with God.
No. We both know that.
Yes. Yeah.
So wakija mabinti nini unawaposa? Alafu unawatosa. Nimeona hiyo wakija nini nawaposa alafu nawatosa.
You know, yeah, life.
Mm. Lovey dovey.